Karibu tena kwenye ulimwengu wa wananchi, na wananchi wenyewe ndio hawa bwana, wakiwa na michoro michoro yao, uzi wao wa manjano huu ukiwakilisha wanajeshi wa timu ya wananchi, wanajeshi kutoka Jangwani. Bwana mwananchi, leo hii mapema kabisa unakuona uwanjani, kwema?
Yeah. Ni kweli kabisa. Kwema kabisa.
Maandalizi pengine kwenda kuishuhudia timu yako pendwa kabisa yakoje, kuhakikisha kwamba leo unaondoka ukiwa meno yote 32 yako nje?
Maandalizi yako vizuri.
Ndio,
Maandalizi yako vizuri na hatuna wasiwasi, hatuna tatizo lolote.
ndio, ndio,
Kikosi chetu kizuri, kiko vizuri.
ndio, ndio.
Kwa hiyo hatuna wasiwasi na hatuna shaka kabisa na gemu ya leo.
Na mvuto wa mechi ya leo unauonaje? Kwamba kuna ambao wanaona kama mechi ishaisha, kuna ambao bado kama nyie mnaona bado kuna haja ya kusogea uwanjani, burudani iko. Pengine binafsi umeichukuliaje mechi ya leo?
Ni kweli mechi ya leo mvuto mkubwa wa washabiki naweza kusema kama umepotea kwa sababu timu yenyewe kwamba haina mvuto mkubwa.
Ndio,
Ila kwa sababu sisi Young Africans tuna hii mechi ni ya kwetu, tuko nyumbani.
ndio.
Inatakiwa tuje kwa wingi, tujaze uwanja ili tuhakikishie CAF kwamba na sisi tupo katika upande wa washabiki.
Muhakikishie CAF kwamba na nyinyi mpo.
Upande wa washabiki tuna uwezo wa kujaza uwanja. Kwa hiyo sijaona sababu kwa gemu ya leo mwana Yanga asilia kukaa nyumbani kuangalia mpira kwenye TV.
Ndio,
Kiingilio rafiki kabisa, ukija na 5,000 yako unapata tiketi, unapata na hela kidogo ya matumizi ya ndani madogo madogo na hela ya nauli ya kurudia nyumbani.
ndio,
Kwa hiyo ni viongozi wetu wametufanyia fair kabisa.
ndio. Naam, viongozi wamewafanyia fair, lakini mimi nataka twende pale kwenye dakika 90 uwanjani pale. Ni wachezaji gani ambao unahisi leo hii wanaenda kuipeperusha vyema bendera ya Young Africans?
Kwa gemu ya leo kwa haraka haraka unaweza kusema kama Nabi ataenda na kikosi tofauti na kile ambacho tulichokizoea.
Ndio.
Ila sisi tunataka ushindi.
Ndio.
Hatudharau mechi.
Ndio.
Mechi yoyote inayopita mbele yetu kwetu ni fainali. Kwa hiyo hatudharau mechi, kikosi kitakuwa vile vile. Kama kitakuwa na mabadiliko labda kwa Aucho, kwa sababu sijajua muendeleo wake mpaka leo hii ukoje, lakini naona bado kikosi kitakuwa vizuri na kikosi kitakuwa kile kile.
Naam, kikosi bado kipo vizuri, kikosi kile kile. Unaziona goli ngapi leo kama shabiki?
Kama shabiki kiukweli siwezi kusema goli za kwa 10, 20, 30, 40, siwezi kusema hivyo. Ile ni game, unaweza tukasema bana kwa sababu game ya kwanza tuliwafunga goli 4, mechi tutawafunga 10, ule ni mpira.
Ndio. Ndio.
Wanaweza wao wakaja wakabadilika kidogo, tukapunguza, tukawafunga 2, tukawafunga 1, tukawafunga 3. Ila nachoona leo ushindi lazima, ushindi upo. Hamna sare, hamna kufungwa, yani ni ushindi tu wa pointi 3.
Lakini nahodha wa Zalan amesema wanaenda kuishangaza CAF, wanaenda kuishangaza Tanzania, wanaenda kupindua meza. Unaliona hilo likitokea hapa kwa Mkapa, Lupaso.
Kwa mtu yoyote ambaye we kama ni mwanajeshi au ni askari kamili, unavyoenda vitani, huwezi kusema mimi naenda kupigwa.
Ndio. Ndio.
Lazima utazungumza mimi naenda kufanyaje? Naenda kushinda. Kwa hiyo akiongea hivyo ana haki yake ya kuongea, lakini ukweli uko pale pale. Hatuwezi kufanya mistake kama alivyofanya mistake watani wetu mwaka jana ya kushinda goli 2 wakafungwa goli 3.
Ndio.
Si swala hilo haliwezekani, ni haliwezekani.
Wananchi mmevuka huko.
Huko tumevuka, hatupo kabisa, si level zetu, level kubwa kabisa. Sio hawa.
Mpira bahati mbaya ipo, mpira unadunda.
Hata iwe bahati mbaya vipi mpira, hata iwe bahati mbaya vipi, hata iweje, kwa gemu ya leo mimi sijaona Yanga Afrika tunaishia hapa.
Mpira unadunda. Ndio.
Naona bado tunasonga mbele.
Pamoja na mpira kudunda, pamoja na yote hayo, lakini bado unaiona Yanga.
Bado naiona Yanga tunaenda hatua ya pili. Hatua hii tushaimaliza.
Bwana, mimi nikutakie maandalizi mema mchezo unaotaraji kuanza hivi punde, wananchi hao wakiwa wamejiweka maridadi kabisa kwenda kushuhudia timu yao ikienda kusonga hatua inayofuata. Kwa maana ya mbeleni hapo mnaweza mkakutana na St George au Al Hilal, na tayari St George ana faida ya kuongoza goli 2-1. Al Hilal akipita mtu, St George akipita mtu. Kuna anayekusumbua hapo katikati, anayekupa mashaka?
Kwa gemu inayofuata baada ya kupita hapa, gemu ngumu, gemu ina attention kubwa, ila na muamini kocha wangu Nabi kwa sababu ana kawaida ya kubadilika badilika.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sina mashaka naye. Kwa hiyo akipita Sante George mimi nitapambana naye, akipita Al Hilal mimi nitapambana naye, lakini naamini kwa kikosi nilichokuwa nacho na wachezaji niliokuwa nao, mimi haipo hatonisumbua, mimi naenda tu makundi.
Ndio. Kabisa.
Kabisa kabisa.
Bwana, shukrani sana.
Haina shida.
Young Africans wanaomaliza namna hiyo. Shukrani sana.